Septemba hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Chason Online. Jina langu ni Tom Santana na hapa nipo maeneo ya Mwenge ambapo kuna biashara ya vinyago na vitu vya kiutalii ambapo ilitoka tamko kwenye umoja au wanachama wa jumuiya wanaochonga vinyago kwamba machinga ambao wanafanya biashara mbele ya maduka yao waondoke. Kumekuwa na maneno mengi hapa na pale. Sasa tusikie maneno kutoka kwa wahusika haswa ambao wanakusudika na hilo swala. Mzee, habari yako?
Sawa sasa hivi.
Salama. Jina nani mzee wangu?
Naitwa Ngurumo wa Mwenge.
Ndio, wewe ni mfanyabiashara wa vinyago, si ndio?
Mimi mchongaji na nauza vile vile.
Sawa, nashukuru. Sasa changamoto mliokuwa mnapata kipindi ambapo hawa machinga wanafanya biashara mbele ya maduka yenu ni ipi hasa?
Changamoto hapa kubwa iliyokuwepo, hawa machinga wanaouza viatu hapa mbele, kwa sababu mwanzo hawakuwepo, ninachokumbuka mimi. Lakini sasa baada ya kule Mwenge walisema kwamba wanajenga barabara mwendo kasi, walikuwa wako kule. Sasa baadaye walipotolewa kule Mwenge wakakimbilia huku kwa kujihifadhi. Unaona, sasa alikuwa yuko mmoja anakuja, baadaye kesho yake anamleta mwenzake. Kwa hiyo matokeo yake pamekuwa hapo mbele kote wamejaa wao. Kwa hiyo sasa, kwa hizi biashara zetu za usanii za hasa vinyago, najua vinyago wateja wetu sisi wengi ni wageni kutoka nje, nchi mbalimbali. Kwa hiyo sasa mzungu kama mzungu anapokuja sehemu kama hizi anataka akute tulivu, asikute sehemu panapilika pilika, hata kupaki gari yake anaogopa. Sasa huku viatu, huku mara buruza begi, mara sijui nini. Kwa kweli ule kama kuna kero fulani vile, yani kama kuna usumbufu fulani kiasi kwamba wateja wengine wakija hapa wakiona pilika pilika, hapa kama Manzese, wanaondoka wanaenda zao Slipway, wanaenda kununua bidhaa zetu hizi hizi ambazo tunaziuza hapa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi yangu mimi, kama hapa mbele kwangu hapa au mbele kwa wazee wangu, nisingependa kweli hawa viatu kama hivi wawepo hapo mbele. Unaona bwana, kwa hiyo biashara yenyewe inakuwa ngumu, na hasa sasa hivi kipindi hiki cha corona. Corona kweli kimetupiga sana. Tangu ianze corona hapo mabadiliko makubwa, na sasa hawa jamaa wamekuja hapa mbele, na inakuwa kama vitu viwili vinaingiliana. Na ili pangekuwa uhuru tu, yani kama zamani pakawa serious, basi hata mteja akipaki gari asiwe na wasiwasi wasiwasi. Lakini sasa hivi mteja anajaribu kupaki gari, anaangalia watu wengi wengi, mara pilika. Kwa hiyo kwa kweli nani kidogo sio mzuri.
Bado unaendelea kuzungumza na wafanyabiashara hapa maeneo ya Mwenge na nipo na mfanyabiashara mwingine. Mama, habari?
Nzuri babangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Jina sijambo, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Kibari.
Ndio mama, ulikuwa unafanya biashara ya vinyago kwa muda gani?
Mimi sasa nafanya biashara ya vinyago na miaka kama 20 hivi.
Ndio, sasa kumetoka tamko kwamba wanaofanya biashara machinga tofauti na kwenu mbele ya maduka yenu wasogee kando, yani waondoke. Ila hapo kwako unasemaje mama?
Kwa kweli mimi binafsi kwa hilo tamko nashukuru sana. Kwa sababu tangu tuanze hii biashara sisi wateja wetu wakubwa ni watu wageni, yani wazungu. Sasa yani kama mwaka sasa ni tangu hii hawa wamachinga wasogee mbele hapa ni tangu kama mwaka kipindi ambacho corona imeshamiri sana, tukawa wengi tuko nyumbani tumefunga maduka. Sasa wakati tunarudi tunakuta hawa vijana wa viatu, mabegi wamekaa mbele. Alafu kibaya zaidi mpaka watu ambao sisi wenyewe maduka madukani hapa wamejenga viduka vyao mbele. Sasa wale wa viduka wa mbele wanavyoweka maduka yao kule mbele, hawakati leseni wala walipi chochote, vitu vyote vya dukani huku wameviweka kule mbele. Sasa sisi wale hawana leseni wala hawana chochote, na wao wanafanya biashara kuliko sisi wa huko chini. Kwa hiyo ni kero kubwa sana. Hata mzungu akipita, mzungu wapita njia sasa wananunua kule njia kwa ajili yao tu. Na hao mzungu akija akiparking yenyewe haipo. Akifikiria parking watu wamejaa viatu, mabegi, hata njia hamna. Tunatamani tuweke njia za kupitisha wazungu. Tayari mtu ashika duka lake. Kama hapa mimi duka langu hili hapa, nataka niweke njia hapa ili wazungu wapitishe. Wapite yani kwa urahisi, aingie dukani moja kwa moja. Hapa nashindwa kujenga duka, nashindwa kuweka daraja ambalo la kumuingiza mzungu direct. Kwa sababu gani? Wanakuwa wabishi wabishi. Sisi kama sisi kuwatoa hatuwezi, lakini tunawaamini, tunashukuru kwa ajili ya serikali kwa huo wito waliotoa kwa sababu waondoke. Mimi binafsi nimeshukuru sana, sababu sehemu ya utalii, hata tunatembea maeneo mbalimbali, tunaenda Masai Market ya Arusha, Slipway, hakuna mrundikano kama huu kwa sisi biashara yetu ya utalii, hakuna kabisa. Ni sisi peke yetu ndio mrundikano umekuwa mkubwa sana.
Jinsi ya kuwatoa washeka mizizi, na maana hapa ndani ya miaka 5 ijayo itakuwa sisi biashara tena hatuwezi, watajaa wao tu. Wanaitana kila siku, kila siku vijana wanaitana. Ukicha kukiamka wanaitana. Wanakwenda wanapata kibali chao, wanapewa, kaeni, wanakaa. Sisi pa kuwatoa hatuwezi. Kwa kuwa serikali imeamua kutusaidia kwamba hawa watu watolewe, Sisi binafsi tunashukuru, ni kero kubwa sana. Nashukuru mimi kwa kweli.
Na umetoka kumsikia mama akisema kwamba changamoto iliyokuwa kubwa hasa hapa kwenye biashara yao ya vinyago ya utalii ni machinga ambao wamekaa mbele yao, kutokana kuna kuwa na mvuto mkubwa wa biashara na pia hata usalama wa watalii ambao wanakuja kufanya manunuzi au kutembelea maeneo haya unakuwa ni mdogo kutokana na mambo yalivyokuwa, kelele ni nyingi, fujo za hapa na pale, hivyo anahisi kwamba usalama wake utakuwa ni mdogo. Naam, nimemkuta bado mama hapa anahangaika na shughuli zake. Mama, habari yako?
Nzuri.
Hii ni nini hapo unafanya sasa mamangu?
Mi hapa nasafisha michezo ya chesi ili iwe misafi. Baada ya kusafisha naipaka kiwi kwa ajili ya kufanya biashara.
Hivyo inahusiana na mambo ya utalii na kila kitu, si ndivyo?
Ndiyo, inahusiana na mambo ya utalii.
Mamangu, wewe ni muhusika wa kufanya biashara za vinyago na nini, kwamba ugumu ambapo ulikuwa unaupata kipindi ambacho machinga wapo mbele ya biashara yako ni upi hasa?
Kwa kweli tunapata ugumu kwa sababu wamekuwa wakisongasonga barabara mara nyingi. Huku mbele ni sehemu ambayo wageni wetu wanapokuja na magari wanapaki, lakini sasa utakuta wamesongasonga, wameweka viatu barabarani, mabegi, kama hivyo wamejenga vibanda kabisa, yani vinazuia kabisa maduka yetu kuonekana. Kwa hiyo wageni wanavyokuja wanashindwa kupaki, basi wanaweza wakaondoka, tukashindwa kufanya biashara. Na pia wanaogopa kwa sababu unajua wageni wetu hawa sehemu zilizosongasonga kama hivyo wanaogopa, wanaweza wakasema labda ni watu wabaya au nini. Kwa hiyo ndio hivyo wanaondoka. Kwa hiyo tuna ni adha kwa kweli.
Jina lako nani mamangu?
Mimi naitwa Mary Mbando.
Naam, mtazamaji, naendelea kutembeza hapa maeneo ya Mwenge ambapo kunauza vinyago, watu wanauza vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya utalii ikiwemo vinyago, vitenge na mambo mbalimbali. Na nimekutana na mzee hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani mzee wangu?
Mimi naitwa Swemba Swemba Medadus.
Ndio, heshima yako kwanza mzee wangu.
Marhaba.
Na mzee, ulikuwa unafanya biashara hii ya mambo ya kuuza vitu vya utalii hivyo vinyago na hizi picha kwa muda gani mpaka sasa?
Nafika miaka kwenye 15 hivi.
Na kwenye wakati wako wote wa ufanyaji wa biashara hiyo, changamoto yako kubwa hasa ilikuwa ni ipi kuachana na hao machinga ambao wamekaa mbele yenu?
Changamoto ni COVID. COVID ndio imekuwa changamoto kubwa kwa sababu ukizingatia sisi tunategemea sana watu kutoka nje ambao wanakuja kununua bidhaa zetu. Kwa hiyo sisi kati ya watu wale walioathirika si nadhani ni namba moja, kwa sababu bila wale si hapa hatuna kazi.
Ni kweli. Na sasa COVID imekuja na machinga sasa hapa mbele yenu, changamoto imekuwa kubwa mara mbili. Vipi, umepitia wakati gani kipindi ambacho machinga wamekuwa mbele ya eneo la ufanyaji wako wa biashara?
Hii sio nani, kwa sababu hawa watu wanaendana na stendi. Kwa sababu hawa wanakuja kwa sababu kuna stendi hapa jirani au magari yanasimama hapa. Hawa kama hapa angekuwa hapana stendi pasingekuwa na machinga. Lakini wamekuja hapa wanafuata stendi, wanafuata abiria wanaoshuka kwenye magari. Kwa hiyo si salama kwa upande wa, kwa sababu sisi tunachukua watalii kutoka nje. Inakuwa sio vizuri anapokuja hapo kuangalia huku, anaweza akasema ni sio sehemu salama kwake kutoa hela na kununua, kwa sababu watu wanakuwa wamejaa sana jana, sasa hivi hamna. Naam.
Ndio, na sasa limetoka tamko kwamba wanatakiwa uondoke, wewe unaweza kuongelea vipi mzee kwa upande wako?
Hii ni tamko la serikali, mimi sina uwezo wa kuwatoa. Kama ataamua kuwatoa sawa tu, wasiweke sawa tu, kwa sababu nao sio wanatafuta riziki, hamna sehemu nyingine ya kupata riziki. Kwa sababu ukisema watoke kabisa, ndio mwanzo unaingiza wizi na ujambazi, watu kukabwa. Lakini ukiwacha hivi, mtu anajitafutia riziki. Na kama wanawatoa basi wawapelekee sehemu sahihi ambayo itakuwa haina shida kwao, yani sio kwa buguzi.
Sawa, mwenendo wako wa biashara kipindi ambacho wamachinga wapo mbele ya eneo lako la biashara umekuwaje?
Mimi siwezi nikasema vibaya kwa hao machinga wanaweza kufanya, kwa sababu hawa sio wanunuzi wa mali zangu. Mimi watu ninaowauzia ni wazungu Na sisi wenyewe hatuna ile nani mwamko wa kusema tuangalie mali zetu. Mwingine ukimwonyesha kinyago na kishangaa, kwa sababu sisi watu hatuna kawaida ya kuja kutembelea hapa, ingawa kutembea kuja kuangalia bure, lakini hakuna hata hiyo bure mtu anayekuja hapa. Hata huyu machinga mwenyewe umeona yuko hapa, kuingia humu ni mbinde. Yeah.
Sawa mzee wangu, asante kwa muda wako.
Asante.
Naam, nadhani utakuwa umesikia na kutizama kilio ama maoni ya wafanyabiashara wa jijini Dar es Salaam hapa maeneo ya Mwenge ambao wanajihusisha na biashara ya vinyago ambavyo asilimia kubwa ni utalii wa Tanzania na wageni wao wakubwa hasa ni watu kutoka nje. Changamoto yao kubwa ilikuwa ni COVID-19, na wakati wakiendelea kupambana na changamoto, machinga wamekuwa wakifanya biashara maeneo ya biashara zao. Imetokea tamko serikalini kwamba watoke, na umesikia nini ambacho walikuwa wameshukuru na kuomba serikali kwamba waendelee kutilia mkazo na wenyewe wakiendelea kuikabili COVID-19. Mimi ni Tom Santana na hii ni Chason Online Media. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na Instagram page yetu, follow.